Mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kukutana pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu, Jumatano hii njema ambayo Bwana ametupa. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba ametupa neema ya uzima, ametulinda katika usiku mzima, na hata sasa ametupa nafasi ya kukutana pamoja nawe katika kipindi hiki alfajiri hii njema. Ninao ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili yako, nami ningependa nisome ujumbe huu alafu tumpe Roho Mtakatifu nafasi ya kututafakarisha neno hili. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 42. Maandiko yanasema hivi: walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa. Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Baba Mtakatifu, Mungu wangu uliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu uliye hai na Mungu mwaminifu kwa sababu ya neema yako Jumatano hii ya leo. Ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye umenipa neema ya kukutana pamoja naye katika siku njema hii ya leo, ili Mungu nikaweze kusema ujumbe wako wa neema kwa ajili ya maisha yetu. Na kuomba Roho Mtakatifu tufunulie akili zetu tukaweze kuona, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko unapoenda kusema nasi. Na ninakuomba Mungu tupe neema ya kutulia chini ya uvuli wa mbawa zako kusikiliza ujumbe wako wa kinabii ambao imekupendeza ukaseme nasi katika siku njema ya Jumatano hii ya leo. Sema na kila mmoja wetu, sema na mwanamke huyu, sema na mwanaume huyu, sema na kijana huyu, sema na mtoto huyu ambaye anaenda kusikiliza ujumbe wako huu wa neema. Katika jina la Yesu ninaomba tutakase kwa damu yako ya thamani. E Mungu, ukaseme nasi. Asante Bwana kwa sababu uko tayari kusema nasi kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, kabla sijasema neno ambalo Mungu ameniwekea ujumbe huu ndani ya moyo wangu, ningependa ni wakumbushe watu wa Nachingwea. Ninazo habari njema kwa ajili ya watu wa wilaya Nachingwea na vitongoji vyake. Wiki ijayo Ijumaa mpaka Jumapili tutaenda kuwa na semina ya neno la Mungu katika eneo la Nachingwea. Kuanzia Ijumaa ya wiki ijayo tarehe 13 mpaka Jumapili ya tarehe 15. Semina hii itakuwa kila siku saa 9 alasiri kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi. Lakini siku ya Jumapili asubuhi tutakuwa na ibada kuanzia saa 2:30 mpaka majira ya saa 5 hivi. Lakini jioni Jumapili hiyo nitakuwa na darasa maalumu kwa ajili ya watu wanaotamani kukua katika huduma ya uombaji. Wako watu wengi sana wana shauku, wana kiu, wanatamani kukua katika huduma ya uombaji. Nitakuwa na darasa maalum kwa ajili ya waombaji. Wako watu ambao wanatamani kumsikia Roho Mtakatifu wanapokuwa katika huduma hii ya uombaji. Tutakuwa na darasa maalum kwa ajili ya watu hawa. Maombi na maombezi yatafanyika kila siku katika semina hii, siku ya Ijumaa na Jumamosi, lakini pia Jumapili asubuhi tutakapomaliza ibada Tutaenda kuwa na semina, tutaenda kuwa na maombi na maombezi kwa ajili ya watu wote, watu wote wenye shida mbalimbali. Ninakuomba ukaribie siku hiyo, siku hizi tatu za neema ambazo Mungu atatupa kwa ajili ya watu wa Nachingwea. Lakini utafanyika baraka sana kwangu wewe ambaye unasikia tangazo hili, kama utaweza kumshirikisha na mtu mwingine, ili tukaweze kujumuika pamoja. Semina hii tutaenda kufanyia katika ukumbi wa kwa Kanindo. Ukiwa unatoka roundabout ya Nachingwea mjini unaelekea barabara ya Masasi, ni mkono wako wa kushoto jirani kabisa na soko la Mbagala. Ukiuliza tu kwa Kanindo, yeah, mzee huyu ni mzee, amekuwa mzee maarufu sana katika eneo hili la Nachingwea. Hebu karibu tuje tule na kunywa katika semina hii. Lakini pia maombi na maombezi nimesema yataenda kufanyika kwa ajili ya watu wote. Naomba nirejee sasa katika neno ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu katika siku hii ya leo. Mwana wa Mungu, maneno haya ambayo mtumishi Petro anazungumza mbele ya kadamnasi mkubwa sana, alizungumza maneno haya baada ya kuwa kumetokea tukio la Roho Mtakatifu kushuka juu ya kanisa. Maandiko yanasema kwamba watu wapatao 120 walikuwa wamekusanyika mahali pamoja baada ya ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Walikuwa wamekusanyika mahali pamoja wakimuomba Mungu, wakimuomba Mungu, wakimuomba Mungu, na ndipo Mungu Baba akatimiza ile ahadi yake ambayo alikuwa ameahidi juu ya kanisa. Akaachilia neema ya ujio wa Roho Mtakatifu juu ya kanisa, ambaye amekuwa akitenda kazi hata leo, ambaye anatenda kazi hata sasa ninavyozungumza nawe. Alivyotimiza tukio hili, Roho Mtakatifu alivyowashukia wanafunzi hao wapatao 120, lilikuwa ni tukio ambalo halikuwa la kawaida katika mazingira yale ya Yerusalemu, kwa sababu wanafunzi hao wapatao 120 walisikika wakinena kwa lugha za mataifa ambayo yalikuwa yakiwazunguka watu katika maeneo yale. Historia hii imekuwepo tangu zamani. Mataifa mengi tu wamekuwa wakikaa katika nchi ya Israeli. Hata leo ukienda katika nchi ya Israeli utakuta watu wa mataifa mengi wapo mahali pale. Sasa Biblia inazungumza kwamba Roho Mtakatifu alivyokuwa amewashukia wanafunzi wale wapatao 120, watu waliokuwa wakiwazunguka katika ule mji wa Yerusalemu waliwasikia wakizungumza kwa lugha mbalimbali za watu waliokuwa wakiwazunguka. Waliwasikia wakizungumza kwa lugha ya Waripathi, lugha ya Wamedi, wa Misri, wa Libya, lugha za Asia, Ponto na Kapadokia, na lugha mbalimbali. Walisikia watu hawa wanafunzi 120 wakizungumza kwa lugha za watu mbalimbali wa mataifa mbalimbali ambao walikuwa wakiwazunguka. Na maandiko yanasema kwamba walikuwa wakizungumza, walikuwa wakinena kwa lugha matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo wakashangaa, lakini si tu kushangaa, lakini wakaingiwa na wasiwasi kwamba maana yake ni nini kitendo kile ambacho kilifanyika. Na hata watu wengine wakafikia hatima yao kwa kusema kwamba hawa watu watakuwa wamelewa na mvinyo. Lakini ilikuwa ni asubuhi, ndipo Petro akasimama pamoja na mitume wengine akawaambia maneno ya kwamba hawa watu hawajalewa, sababu ni asubuhi, lakini ni utimilifu wa unabii ambao Mungu alikuwa amekwisha kuzungumza zamani na kwa kinywa cha nabii Yoeli ya kwamba itafika nyakati za mwisho ambapo atamwaga Roho wake Mtakatifu juu ya watu wote watakaokuwa wanamwamini Mungu kupitia mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Na ndipo Petro anafikia sasa hitima ya maneno haya. Watu hao waliposikia maneno ambayo mtume Petro alivyowaambia, wakamuuliza. Maneno yale yaliwachoma kama ambavyo ilivyo kawaida Injili ya Kristo inavyozungumzwa mahali popote, siku zote huwa inachoma mioyo ya watu. Watu hawa kwa ustaarabu kabisa wakamuuliza mtume Petro na mitume wengine wakauliza, tutendeje sasa ndugu zetu? Na ndipo Petro akamwambia kwamba tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mpendwa msikilizaji wangu, tunapozungumza habari ya toba, tunazungumza msingi wa Injili. Injili ya Yesu Kristo imejengwa katika msingi wa toba. Tunapozungumza habari ya Injili, Tunazungumza habari ya Yesu Kristo alivyokufa, akazikwa, akafufuka. Alizaliwa, akafa, akazikwa na siku ya tatu akafufuka. Lakini pia baadaye akapaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunazungumza habari njema za mwana kondoo Yesu Kristo. Yeye alizaliwa ili kuja kutuokoa wanadamu wote, kuja kutuokoa ulimwengu mzima. Alikuja kutuokoa kutoka kwenye dhambi zetu. Ndio maana tunasema kwamba msingi wa Injili umejengwa katika toba. Yesu alivyozaliwa kwa ajili ya kuja kutuokoa, alitenda kazi katika ulimwengu huu kwa ajili ya watu wote ambao aliwafungua watu wote ambao walikuwa katika shida. Alitangaza habari ya msamaha wa Mungu, ya kwamba yeyote atakayemwamini yeye atakuwa amesamehewa dhambi. Na ile hati ya mashtaka, ile hati ya hukumu ambayo ilikuwa ikituhukumu kama wanadamu, yeye aliigongomelea pale msalabani, akaifuta ile hati ya mashtaka ambayo ilikuwa ikitushtaki pale msalabani. Na ndipo maandiko yanasema kwamba pamoja na hayo yote alikufa ili azihukumu dhambi za wanadamu wote, lakini pia aweze kuwa na mamlaka dhidi ya kifo. Na ndipo siku ya tatu akafufuka, akawa amechukua zile funguo za kuzimu na pamoja na mauti. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya Injili, kwa kweli tunazungumza habari ya toba, tunazungumza habari ya kusamehewa dhambi kwa wanadamu wote chini ya jua. Tunazungumza habari ya mwanadamu kusamehewa na kutakaswa kwa damu yake Kristo ambayo ilimwagika pale msalabani. Tunazungumza habari ya toba tunapozungumza habari ya Injili. Wakati mwingine Mtume Paulo akawaambia Wagalatia kwa jinsi ambavyo Wagalatia walivyokuwa wamekengeuka, jinsi ambavyo waliiacha Injili ya kweli na kugeukia Injili ambayo haikuwa ya kweli. Mtume Paulo akawaambia kwamba ninastaajabu kwa kuwa wanamwacha upesi Yesu Kristo aliyewaita katika neema yake na kugeukia injili ya namna nyingine. Tunapozungumza habari ya injili ya Yesu kwamba imejengwa katika msingi wa toba, iko injili nyingine ambayo haijajengwa katika msingi wa toba. Iko injili nyingine ambayo haijajengwa katika msingi wa toba. Huo ni ukweli ambao ni muhimu sana tukaueleza ili watu waweze kuelewa. Iko injili nyingine ambayo imejengwa katika msingi wa mafanikio na si msingi wa toba. Lakini injili ambayo ninaihubiri asubuhi ya leo ni injili ambayo imejengwa katika msingi wa toba, na ndio injili ambayo Yesu Kristo mwenyewe alivyoanza kuhubiri, alianza kuambia watu, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndivyo vivyo hivyo hata mitume walipoanza kuihubiri injili waliijenga katika msingi huo huo, wakawaambia watu tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na hata hawa mitume waliwaambia hawa watu ambao walikuwa wamekusanyika mahali pamoja, walivyokuwa wakishangaa kwa habari ya kumwagika kwa kipawa cha Roho Mtakatifu juu ya watu wote, wakaanza kushangaa. Mitume wakawaambia vivyo hivyo ya kwamba tubuni ili mkaweze kubatizwa, mkaweze kusamehewa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Msikilizaji wangu unayenisikiliza, unatamani kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, ni lazima ukubali kutubu dhambi zako, lakini si tu kutubu na kuamua kuziacha kabisa. Ndipo utakaposamehewa dhambi, ndipo utakapopata ondoleo la dhambi zako, nawe utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ikiwa asubuhi ya leo unatamani kupokea kipawa hiki, ninakuomba ukubali kutubu dhambi zako. Nami niko tayari kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kutubu dhambi zako ili uweze kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye yuko tayari kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana hakuna mwanadamu ambaye anaweza kaishinda dhambi isipokuwa Roho wako Mtakatifu peke yake akiwa ndani yake. Nami ninamwombea msikilizaji wangu huyu ambaye asubuhi ya leo anakubali kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu kwa kuungama dhambi zake mbele zako, e Bwana. Ninaomba Baba yangu umpokee. Msikilizaji wangu, hebu ninaomba rudia sala hii pamoja nami. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako. Ninaomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe. Nimekutenda dhambi wewe peke yako katika maisha yangu. Lakini asubuhi ya leo Baba, ninaomba unirehemu. Ninakuomba unitakase kwa damu yako katika roho yangu, Nafsi yangu na mwili wangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ee Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, kwa Roho wako Mtakatifu anisaidie kusimama imara katika kukutumikia wewe, katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu, hongera kwa kuokoka. Maandiko yanasema kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na ya kwamba alikufa na siku ya tatu akafufuka, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na kuhesabiwa haki, na kwa kinywa mtu hukiri na kupata wokovu. Hivyo hongera kwa kuokoka. Nami nitaenda kukuombea, lakini kabla sijaenda kukuombea na kukuombea wewe ambaye msikilizaji wangu unapita katika shida fulani, yamkini ni mgonjwa, yamkini ni dhaifu, yamkini unahitaji lolote ambalo unatamani kumwona Mungu akiingilia kati katika maisha yako. Kabla sijaomba, ninapenda nikukumbushe ewe mtu wa Nachingwea ya kwamba tarehe 13 mpaka tarehe 15 mwezi huu, wiki ijayo, Ijumaa mpaka Jumapili, tutaenda kuwa na semina ya neno la Mungu katika eneo hilo la Nachingwea. Ninakuomba wewe ambao unasikia tangazo hili, hebu uwe mwepesi kumtaarifu na mwingine ili tukaweze kujumuika katika siku tatu za maombi na maombezi na semina ya neno la Mungu. Kila siku saa 9 alasiri kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi tutaenda kuwa na semina. Jumapili tutakuwa na semina asubuhi, tutakuwa na ibada asubuhi kuanzia saa 2:30, lakini kwa Ijumaa na Jumamosi tutakuwa na semina saa 9 alasiri. Lakini Jumapili jioni kuanzia saa 9 alasiri nitaenda kuwa na darasa maalumu kwa ajili ya waombaji. Wako watu wanataka kukuza huduma zao za uombaji. Wako watu wanataka kukuza huduma ya uombaji, waweze kumsikia Roho Mtakatifu, waweze kujua sauti ya Roho Mtakatifu hata katika maombi yao. Kwa hiyo nitakuomba karibu wewe ambaye unataka kukuza huduma yako ya uombaji katika siku ya Jumapili. Lakini semina itaanza Ijumaa na kutakuwa na maombi na maombezi kila siku katika semina hii nzima. Njoo, tutaomba kwa ajili yako. Ukiwa na shida yoyote, tutaomba kwa ajili yako ewe mtu wa Nachingwea. Karibu, tutaomba kwa ajili yako. Karibu katika ukumbi. Semina hii itafanyika katika ukumbi wa kwa Kanindo. Ukiwa unatoka roundabout ya Nachingwea mjini, unaelekea barabara ya Masasi, mkono wako wa kushoto, jirani kabisa na soko la Mbagala, ndipo ukumbi huu upo. Kwa hiyo ninakuomba ukaribie katika siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili wiki ijayo, tuje tujifunze neno la Mungu. Lakini pia ninapenda sasa nikaombe kwa ajili yako wewe msikilizaji wangu ambaye yamkini umekuwa dhaifu. Ningependa kuomba kwa ajili yako. Ningependa kuomba kwa ajili yako wewe ambaye ni mdhaifu katika mwili. Hebu shika eneo ambalo wewe ni mdhaifu ili nikaombe kwa ajili yako. Lakini pia nitaenda kuomba kwa ajili yako ambaye unapita kwenye shida iwayo yote, ya kwamba tena kumwambia Mungu akaingilie kati hitaji lako. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, ninakushukuru sana kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye ameupokea ujumbe wako wa neema. Ninaomba Baba yangu wa mbinguni, ukanyunyize maji ya uzima ndani yake, na ya kwamba mbegu hii ikaweze kukua ndani yake. Mwangalie msikilizaji wangu huyu ambaye amekuwa ni mdhaifu katika mwili wake. Baba, ninalituma neno lako katika mwili wake ukapate kumponya katika jina la Yesu. Angalia eneo hili ambalo ameshika ni dhaifu katika mwili wake. Mungu mtakatifu, ninaomba mkono wako wa neema ukawe juu yake, ukamponye katika jina la Yesu. Ukamponye Baba yangu wa mbinguni, ukamponye katika udhaifu wa wote katika mwili wake, katika damu, katika mifupa, katika nyama, katika mfumo wowote wa mwili wake. Ninaomba nguvu yako Mungu inayoponya ikamponye. Mwangalie ndugu yangu huyu ambaye amekuwa akisumbuliwa na majini, amekuwa akisumbuliwa na uchawi, amekuwa akisumbuliwa na nguvu za giza kwenye biashara yake, kwenye nyumba yake, kwenye ndoa yake. Mungu, ninaomba mkono wako wa uponyaji ukawe juu yake, ukamfungue na kumweka huru. Naomba Bwana ukamfungue na kumweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kutana Mungu na uhitaji wake, e Bwana, katika kila eneo la maisha yake, kwenye eneo lake la kazi, kwenye biashara yake, kwenye mashamba yake, kwenye mifugo yake, kwa watoto wake, kwa wazazi wake. Ninaomba mkono wako wa uponyaji Mungu ukawe juu yake, na neema yako Mungu ikawe juu yake, e Bwana, ukamponye e Jehova, maana hakuna neno lilo gumu usiloliweza, e Jehova. Asante Mungu mwenye nguvu, kwa maana unamuwazia mawazo yaliyo mema mpendwa msikilizaji wangu huyu. Nami ninaomba fadhili zako, ninaomba rehema zako, ninaomba neema yako Mungu ikamwatamia Mungu na kumponya katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yangu wa mbinguni, maana utaenda kumfunika na wema wako na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, nitafurahi ikiwa umepokea neema ya uponyaji katika maombi haya ambayo tumeomba nawe. Nitaomba unijibu, nitaomba tu nijulishe ikiwa umepokea uponyaji. Lakini ikiwa hujapokea uponyaji, usiache kuniambia, tuendelee kuomba kwa ajili yako mpaka utakapokuwa umewekwa huru. Mungu ametupaka mafuta kama watumishi wake ya kwamba tukawatangazie maskini habari njema, lakini pia tukawatangazie watu kufunguliwa kwao. Yesu anaponya, Yesu anasamehe, Yesu anaokoa, Yesu anaweka watu huru. Kwa hiyo usisite kuniambia kwamba mchungaji umeniombea lakini sijapona, mchungaji umeniombea lakini sijawekwa huru, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Ninapenda nikutakia baraka za Mungu unapoenda katika majukumu yako katika siku ya Jumatano hii ya leo. Na kama utakuwa na uhitaji ambao unataka niombe kwa ajili yako binafsi, basi nitapenda uwasiliane nami kupitia namba 0758 443873, namba 0758 443873 au 0786 96 9273, 0786 96 9273. Hebu nipigie au niachie ujumbe nami nitaenda kukupigia na tutaomba kwa ajili yako. Ninapenda nikutakia baraka za Mungu. Ni mimi mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu. Mungu wangu aliye hai akubariki.